Hatimaye ni Simba dhidi ya WydadCasablanca. Baada ya draw, Simba watakutana na Wydad ya Morocco katika mchezo wa robo fainali. Mchezo wa kwanza utakuwa Dar es Salaam kati ya Aprili 21 hadi 22, huku ule wa pili katika dimba la Mohamed wa tano utapigwa kati ya Aprili 28 na 29. Nikukumbushe tu kuwa huu ndio mchezo wa kuvunja mwiko wa Simba, ukizingatia ni misimu mitatu ukitoa ule wa mwaka 2019 2020, Simba wamekuwa wakitinga hatua hii na kuishia hapo. Hii si kwa upande wa shirikisho au klabu bingwa, maana yake hiki ndicho kituo cha mwisho cha Simba.
Je, Simba atakubali kuishia hapa kwa msimu huu tena?
Kumbuka kuna faida kuu tatu za kufuzu hatua hii. Kwanza ni kuvunja mwiko wa kuishia robo fainali. Pili ni kuvuta mkwanja mrefu zaidi kutoka kafu, na mwisho ni kuipaisha Simba mbali zaidi. Kumbuka Wydad ndio mabingwa watetezi. Haya yanaweza kujirudia yale ya mwaka 1974 kutinga nusu fainali au ya mwaka 2003 ya kumtoa bingwa mtetezi. Kazi yangu leo ni moja tu, kukupa ubora na udhaifu wa Wydad kiufundi. Natamani uijue Wydad kama unavyozijua Simba na Yanga. Hapa nitatumia zaidi takwimu. Kumbuka huwezi kujua udhaifu wa Wydad bila kujua ubora wa Simba. Kupitia uchambuzi huu utajua Simba hii ya Roberto kwa Wydad ni mpinzani wa mzani mmoja au ni underdog. Tazama uchambuzi huu hadi mwisho, itakusaidia kuelewa chambuzi zijazo kuhusu mchezo huu. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kila mmoja ana namna ya kuzitazama mechi hizi mbili. Kuna mwingine anasema Simba tayari out na kuna mwingine ana matumaini japo kishingo upande. Kiufupi, kila mmoja hana uhakika na ubora wa Wydad, lakini pia hana uhakika na kiwango cha Simba kwa sasa. SoccerData tupo hapa kutoa msaada wa kitakwimu, takwimu ambazo zitakuonyesha timu hizi mbili zina ubora wapi na wapi zina udhaifu. Udhaifu ambao timu pinzani anaweza kuutumia kupata matokeo mazuri na hata kutinga nusu fainali.
Twende hivi.
Timu zote zimecheza mechi sita katika makundi yao, Wydad kundi A na Simba kundi C. Katika michezo yote Simba imefunga magoli 10, Wydad imefunga 7. Simba imefungwa goli 7, Wydad imefungwa goli 1. Hapa tu unaona Simba wako vizuri kufunga, lakini wanaruhusu sana nyavu zao kutikiswa, huku Wydad hawafungi sana na wana ukuta mgumu. Kiufupi, Simba ina safu nzuri ya ushambuliaji na safu mbovu ya ulinzi, huku Wydad wana safu mbovu ya ushambuliaji na ukuta imara wa ulinzi. Simba imepiga jumla ya mashuti 77, 43 ni ya ndani ya boksi ambayo yalizaa magoli 7, 34 ni ya nje ya boksi ambayo yalizaa magoli 3. Wydad imepiga mashuti 64, 45 yalikuwa ndani ya boksi na yalizaa magoli 5. Mashuti 19 nje ya boksi na yalizaa goli 1. Simba walitengeneza nafasi za wazi 16 huku Wydad wakitengeneza nafasi za wazi 10. Ukipima idadi ya mashuti na ubora wa nafasi zilizotengenezwa na hata kuzaa magoli, Simba wana asilimia 13 za kubadili nafasi kuwa magoli huku Wydad wakiwa na asilimia 11. Hii maana yake Simba wako bora kutengeneza nafasi kweli, lakini ni wabovu wa kuzitumia kwa uwiano mkubwa, na ndiyo maana kati ya nafasi 16 za wazi walizotengeneza, 9 walizipoteza. Wydad wao kati ya nafasi 10 za wazi walizotengeneza wamepoteza 5. Ukiachana na hizo, takwimu zinaonyesha Simba walipiga kona 32 huku Wydad wakipiga kona 22 pekee. Takwimu za kona zina maana kuu mbili. Kwanza ni kupima uwezo wa timu katika matumizi ya kona na kupata goli, lakini pili, kona ni moja kati ya alama za mashambulizi kuwa makali kiasi cha mpinzani kuutoa mpira. Kwa takwimu hizi, Simba ni timu iliyo hai kwenye mashambulizi kuliko Wydad. Changamoto ipo pale timu inaposhindwa kubadili kona kuwa goli. Kiujumla, mipira ya kutenga kwa timu zote mbili bado changamoto. Kwa mfano, Simba ilipata free kicks 4 ikafunga 1. Wydad ilipata free kicks 6 ikafunga 1. Timu zote mbili zilipata penalty moja moja, bahati nzuri zote zilizaa magoli. Kati ya magoli 10, Simba haina hata goli moja la kichwa, Wydad wanalo moja. Kwenye mipira mirefu na cross nako bado kuna changamoto. Simba imepiga mipira mirefu 291, kati ya hiyo 40 ilikuwa sahihi ikiwa ni sawa na asilimia 48.1. Wydad wenyewe wamepiga mipira mirefu 353, sahihi ikiwa ni 192 sawa na asilimia 54.4. Kwa hapa utaona Wydad ni wazuri zaidi ya Simba. Kwenye upande wa cross, Simba wamepiga cross 79, sahihi zilizowafikia walengwa zilikuwa 18 pekee sawa na asilimia 22.8. Wydad kwa upande wao walipiga cross 92, sahihi zilikuwa 23 sawa na asilimia 24.7. Hapa napo utaona Wydad angalau wanapiga cross nyingi na usahihi wao ni mkubwa ukilinganisha na ule wa Simba.
Mashambulizi ya kushtukiza.
Counter attacks huhusisha vipindi vya mpito kutoka timu kutokuwa na mpira kwenda kuwa na mpira. Haya ni mashambulizi ya haraka yenye kulenga kutumia faida ya wapinzani kutoka kwenye maumbo yao ya kiulinzi. Katika mechi sita, Simba imefanya counter attacks mara tatu huku Wydad wakionekana kutopendelea kushambulia kwa kushtukiza. Acha nimalize sifa za kiushambuliaji kwa kutazama wastani wa umiliki wa mpira kwa timu zote mbili. Simba ina wastani wa kumiliki mpira kwa asilimia 53.7 huku Wydad wakiwa na wastani wa asilimia 53. Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa ushambuliaji ambapo tumeona katika takwimu nyingi zinawabeba Simba. Wydad wanaonekana kuwa vizuri kwenye cross na mipira mirefu pekee.
Acha tukaone kiulinzi hali ipoje.
Simba hadi wanamaliza michezo ya kundi lao wamepata clean sheets 3 huku Wydad wakipata 5. Simba wamepiga tackles 104 huku Wydad wakipiga tackles 113. Simba wameingilia mchezo mara 38 huku Wydad wakiingilia mchezo mara 44. Simba walifanya clearance mara 71 huku Wydad wakifanya mara 105. Simba imefanya uokozi wa lazima mara 13 huku Wydad wakifanya mara 17. Simba wamefanya kosa moja lililozaa shuti na goli huku Wydad wakiwa hawajafanya hivyo. Simba imefanya madhambi yaliyopelekea penalty mara 3 na mara 2 wakafungwa. Wydad hawajafanya hivyo. Takwimu za kiulinzi kwa Simba bado haziko sawa kabisa.
Acha tuendelee.
Simba wamekutana na mipira ya 50 kwa 50 ardhini na angani mara 621. Wameshinda mara 317 pekee ikiwa ni sawa na asilimia 51. Wydad wao wamekutana na mipira ya 50 kwa 50 mara 628 wakashinda mara 321 ikiwa ni sawa na asilimia 51.1. Hii maana yake katika bato ya mipira ya 50 kwa 50 Wydad wako vizuri zaidi ya Simba. Simba wamepoteza mipira mara 856 huku Wydad wakipoteza mara 722. Simba wamefanya jumla ya madhambi 87 huku Wydad wakifanya mara 114. Takwimu za kiulinzi ziko vizuri zaidi kwa Wydad kuliko Simba. Wydad wako aggressive sana kiulinzi, hutumia njia chache kushambulia kama mipira mirefu, huku Simba wakiwa aggressive sana kwenye ushambuliaji kuliko ulinzi. Hizo ndizo takwimu kwa timu zote mbili. Kitakwimu utaona ni timu zilizo balance, lakini ukiangalia maendeleo ya timu zote kuanzia mechi ya kwanza hadi ya mwisho katika kundi utabaini kuwa Wydad msimu huu bado wanajikongoja na wanajaribu kuimarika kwa kila mchezo. Simba amefanya vizuri zaidi katika mechi dhidi ya Horoya. Hiyo ndio mechi iliyobadili kila kitu. Takwimu nyingi zimekuwa zikimbeba kwenye ushambuliaji kutokana na wingi wa magoli aliyofunga dhidi ya Horoya.
Mechi moja pekee.
Hii maana yake ukitoa mechi dhidi ya Horoya, Simba ingekuwa timu mbovu zaidi kwenye ushambuliaji na ulinzi. Hapa namaanisha kama Horoya walifungwa kwa surprise, basi hizi mechi dhidi ya Wydad Simba wanatakiwa kuja na surprise tena, motisha kubwa zaidi ya ile ya Horoya. Ni muda sasa wa kushughulikia matatizo yaliyopo, hasa kwenye safu ya ulinzi ambako kunaonekana kuna mapengo mengi, lakini pia kufanyia kazi baadhi ya vitu vya kiushambuliaji, kwa mfano matumizi ya kona, cross na mipira ya kutenga. Kumbuka Wydad wameruhusu goli moja pekee kwenye mechi sita, lakini pia ni bingwa mtetezi. Usije sahau Wydad kachukua kombe hili mara tatu.
Ana full experience.
Niandikie hapo chini, niambie Simba kwa Wydad mzani umebalance au kuna sehemu umeelemea? Uchambuzi unaofuata ni kiufundi dimbani. Subscribe kabisa kisha kaa tayari. Kwa leo acha niishie hapa. Kama umeupenda uchambuzi huu, show love kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa marafiki. Tazama mawasiliano yetu hapo chini, unaweza kututip leo ili kesho tuendelee kukuletea madini kama haya. Hadi wakati mwingine, kwa heri.